Sisi hapa huwa tunahakikisha kuwa unapata story mbalimbali, na siku leo tumekusogezea story ya Clement Mzize ambayo inasambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunajua kabisa kuwa anahitajika na timu kutokea Libya pale inaitwa Al Ittihad. Sasa ndugu zetu hawa wao kama wao hela ambayo itawagharimu kumchukua Clement Mzize yani ni bilioni 5.5. Sasa unaweza kuona hiyo hela ni nyingi sana, yani bilioni 5.5 unakuja kuigawanya mara tatu, unaweza kusema hivyo. Unakuja kuigawanyaje? Sasa ndo nakugawanyia hapa ujue Yanga atanufaika na nini, Clement Mzize atanufaika na nini, alafu chenchi itakayobaki, je, Clement atanufaika na nini? Kwenye bilioni 5.5 Yanga watachukua bilioni 3 kwa ajili ya kumruhusu Clement Mzize kusaini mkataba na Al Ittihad kutoka pale Libya, lakini bilioni 1.3 pia baada ya kusaini, yani Clement Mzize akitia saini tu kwenye mkataba sha bilioni 1.3 kwa miaka miwili itaingia kwenye akaunti yake rasmi, lakini nje ya mshahara. Hiyo ni nje ya mshahara baada ya kusaini mkataba. Lakini ukija kuangalia sasa malipo ambayo atakuwa analipwa ndugu yetu Clement Mzize, atalipwa milioni 50 kila mwezi, yani milioni 50 kila mwezi inaingia hapo. Sasa hujaweka marupurupu mengine ambayo unaweza kufanya matangazo kwenye timu, lakini sio hivyo, kuna wakati unaweza kuchukuliwa kwa sababu umesajiliwa kwa pesa nzito na nyingi, ukawa unapewa namba na nini na nini. Lakini ukija kuangalia kwa milioni 50 kwa miaka miwili tena, Clement Mzize ataingiza bilioni 1.2. Ukija kujumlisha pale na ile bilioni 1.3, unakuja kumkuta Clement Mzize yeye kama yeye anaingiza bilioni 2.5 kwenye akaunti yake kwa miaka miwili tu inakuwa ipo kwenye account. Sasa watu wengi sana wanasema Clement Mzize asiende, aende, aende, lakini Yanga kukataa hii ofa iliyoko mezani kutoka kwa Al Ittihad ni ngumu sana ndugu yangu, kwa sababu kicheki Yanga wakiweza kumuuza Clement Mzize kwa bilioni 3.0, hapo unaweza kuona kabisa kwa ndugu yetu hawa Yanga wanaweza kununua uwanja ule wa KMC na chenchi kabaki wakafanya vitu vingine. Sasa unaweza kujiuliza inakuwaje, wafanye au wasifanye? Maswali yanakuwa ni mengi sana, lakini Clement Mzize pia atavunja rekodi ya mchezaji ambaye ametoka Tanzania kwa fedha nyingi sana. Kutoa, unajua kabisa kwa msimu uliopita ule mwingine kutoa huu ambao umepita, ndugu yetu akiwa pale ndio kocha ambaye amefukuzwa juzi kati. Unaweza kuangalia kuwa ndugu yetu yeye kama Clement Mzize alikuwa anacheza nyuma ya Fiston Kalala Mayele. Sasa walikuja Pyramid wakamtaka Fiston Kalala Mayele wakamchukua, lakini ukija kuangalia fedha ambayo alichukuliwa nayo Fiston Kalala Mayele ukilinganisha na fedha ambayo anachukuliwa nayo sasa hivi Clement Mzize, ndio ile anakuambia kuza brand yako, kuza thamani yako, utauzika tu. Sasa Clement Mzize mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ametoka moja kwa moja kwenye academy ya Yanga na amekuwa, maana kwamba soka la vijana la Yanga amekuwa sasa hivi ameanza kuwalipa, maana kwamba yote struggling kuanzia kuanza kwake, anakuja kupewa nafasi na Nasri Nabi, Nabi anampa nafasi, tunakuja kumuona Clement Mzize ambaye anakuwa kila siku siku zinavyozidi kwenda kiwango kina improve, lakini focus yake, uwezo wake wa kutani mpira, mashuti ambayo ni mazito huwa anayapiga ndani ya box na vitu kama hivyo, unakuja kuangalia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Mimi sijajua kuwa atachagua kwenda wapi, kwa sababu Wydad wanamhitaji na ndo sasa hivi wanamhitaji Wydad, lakini Al Ittihad wao ofa yao ni ya muda, lakini ina fedha nyingi. Sasa hapo ndo pale ambapo tunazungumzia Yanga wana choice kwa yupi tuende naye. Sasa hapo kwenye yupi tuende naye lazima uangalie kipi kinachoingia.